Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sio tumekukaa mimi na Sheikh Othman Kaporo, alikuwa yeye anatoa nyumba, kasema mimi ndio nasimamia mashindano ya kitaifa Tanzania. Sasa inavyotakiwa mshindi anatoka kwangu wa juzu 30 ndo apate zawadi na ndo aingie kwenye mashindano yake. Kwa hivyo Sheikh Othman kanambia kama yeye atatoa nyumba, hata mwaka jana pia katoa nyumba. Kwa hivyo hii imezawadiwa na taasisi ya kuhifadhisha Qur'ani ya dunia ya tunzo ya Sheikh Othman Kaporo. Sasa wao ndio, kwa maana hiyo ndio maana sisi tukakubaliana washindi wote, tukaa pamoja, tukaunda timu ya kwenda mikoani, tukapata washindi kupitia hiyo kauli yake aliyotamka. Na kwa inshallah Mungu ajalie amwezeshe make nyumba atajenga nyumba mbili kwa washindi wa kwanza. Yeye ndo alohamasisha, mimi ndo nimetoa zawadi milioni 3 3 kuwapa, lakini nashukuru. Na alafu nataka kusema tutatoa pongezi nyingi sana kwa Mama Samia. Matarajio yetu makubwa katika eneo hilo sisi kwa vile ni kwanza wanawake watupu, hatuna uwezo huo na hatuna chanzo cha mapato aina yote, ndio tumepewa wakfu. Hichi kiwanja kajitolea mtu kanipa wakfu. Sasa nataka tujenge pale watoto wahifadhishe Qur'ani na chuo cha ufundi stadi kwa wanawake na wanaume. Kipaumbele zaidi wanawake, make wanakuwa nyuma sana. Wanawake wengi wanaona haya, sio na vipi. Unajua watoto wetu, kwa sababu tupeleke pale ili tupate kujengewa hichi kiwanja, iwe kwanza kitega uchumi cha kupatia kipato na kuwasaidia vijana wetu wale wasiojiweza, toka tuwasomesha bure, ambaye mayatima wasiojiweza. Sasa ndio tuliomba kupitia kwa mama. Najua mama mkono wake mrefu atatufanikishia jambo letu ili pawe kituo. Kwanza, kitu cha kwanza ajue mama na wote wa Tanzania kama taasisi hii inasimamiwa na wanawake watupu, hakuna mwanamume ndani yake isipokuwa wanawake, na wanawake watakaosaidiwe, na mwanamke akiwezeshwa anaweza. Sasa ndio maana tukasema tumempelekea mama, mama tusaidie kujengwe kule, ni kijijini. Sasa hivi mji unakuwa, lakini bado Kiparang'anda kule Mkuranga. Akitujengea wanawake, vijana wanaokaa pale watatulia kwa kusoma na watakwenda madrasa watasoma, na wale waliomaliza sekondari wengine wazazi hawana uwezo wa kuwapeleka mbele, tutawachukua kuwafundisha pale mambo ya biashara, ufundi, kila kitu tutafanya kuwawezesha watoto wa hali ya chini. Basi kwa hivyo tunaomba ombi letu likubaliwe na litekelezeke na kupitia wafadhili mbalimbali.